Mimi nimetumwa na Mungu, niko open sana. Sema open sana. Na hizi amri 10 za Mungu zitakuvusha hizi. Zipo 10. Zile za Mungu, za Yesu ziko 2. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako, si kwa nguvu zako zote, nasema Yesu. Na amri ya pili, mpende jirani. Yesu akamaliza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, nakupa utangulizi. Angalizo. Angalizo. Sikiza. Shetani utamkunja kunja. Unasema shetani akipita teke teke kule, tutamkunja kunja. Biblia inasema hivi, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika hii dunia. Alikuwa anazungumza na watu eh? Sisemi kwamba muondoke, msichangamane nao. Mnasikia vizuri? Maana yake wengine tuko ndani ya familia moja, si ndio? Wengine wako nje ya familia. Amesema sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, wala wenye kutamani au wenye wanyang'anyi na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia hii. Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yake sio katika kula, tunaweza kula chakula, sio chakula, mambo mengine nadhani ni vizuri, si ndio? Sasa ninakwenda kuwafundisha mambo ambayo tuliyaimba lakini hatukuyatenda. Unasemaje? Hatuimbi, tunaimba. Glory inakuwa kubwa duniani jamani. Glory inakuwa kubwa duniani jamani. Glory inakuwa kubwa jamani duniani jamani. Unajua walikuwa wanafikiri kwamba watampiga mchungaji na kondoo atafanya. Mimi sipigiki. Niko hapa duniani na wewe upigiki katika jina la Yesu. Amri yetu ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mlijifunza mlijifunza? Hatukuimba, tuliimba. Wakati enzi hizo tunaimba, hatukwenda kwa waganga, tulienda. Usiwe na miungu ila mimi. Neno usiwe na miungu mingine, manake kuna msaada unaotegemea kutokea wapi? Kwake. Ziko nguvu kutokea kwake. Sasa watu wengi wameimba ila hawajaishi. Sisi tunataka tumdhihirishe Mungu kwenye hii dunia kwamba ana nguvu, kwamba anaweza. Mimi nawaambia ni ukweli. Nataka tumdhihirishe Baba yetu wa mbinguni, Muumba mbingu na nchi, kwamba hakuna mwenye mamlaka anaweza kumsogea. Na mimi ninayewafundisha hapa, ninao imani timilifu na kamilifu kabisa juu yake. Sina mashaka nayo. Ndio maana unaona mimi hata kuombea kwenye naombea kama vile sitaki, nataka, napenda, sipendi, lakini napenda, nataka, lakini katika neno. Amen. Kwa hiyo usiwe na miungu mingine ila mimi. Kuna mtu hapa akiishi mtu fulani, yaani ikitokea ameondoka kwenye hii dunia, analia mpaka anajifukia na yeye humo ndani. Si kweli? Kwa nini? Kwa nini?
Kwamba ni tegemezi yake.
Tegemezi eh? Maana yake ameshahama kuna uhalisia wa neno la nani? Ameshahama kuna amri za nani? Hatukatai kuwa kwamba huyu mtu ana umuhimu wake, huyu mtu ana sababu yake ya kuwepo, lakini usiondoe nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Usiondoe nafasi ya Mungu kwenye moyo wako. Usiondoe nafasi ya Mungu kwenye akili yako. Amen.
Kwa hiyo kimsingi tunataka tuionyeshe dunia kwamba sisi tunaye Mungu aliye hai. Hii ndo amri zake hizi. Sema amri zake. Usiwe na miungu, maanake usitegemee mtu, usitegemee watu unajua miungu ni mingi, lakini Mungu ni mmoja. Na yeye ndiyo Mungu wa miungu. Hiyo nyimbo tunayo Mungu wa miungu, si mliimba wewe, uliimba wewe? Kuna kakipande fulani hivi kaliimba. Si ni mnayo au hamna? Hem, jaribuni kukumbuka. Kwa hiyo tunapomhubiri Yesu, tunapomhubiri Mungu, tunapohubiri uwezo wake, hatubahatishi my brother. Hatubahatishi. Mimi sijaja kubahatisha. Yaani kwamba labda nihubiri hiki, labda kitawatoa mahali. Mimi ninachokihubiria chochote kinakutoa. Yaani sijaja kufanyaje? Kulabudisha, si kuigiza, si nasemaga hivyo? No, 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 no. Nimeletwa kwa kusudi moja, kukusababishia yale mapenzi ya Mungu yatimie kwako. Kwa sasa na wewe unisaidie umtegemee yeye. Kuna watu wengine hawafanyi biashara bila ilizi. Si ni kweli? Hawafanyi biashara bila nini? Hawalimi bila ilizi. Mpaka kuwe na ilizi ndio wanalima. Kuna mtu mmoja nilikutana naye akawa anakuja kanisani. Siku moja nikamwambia, uko sawa? Akasema, baba mimi niko sawa. Nikamwambia, uko sawa? Akasema, mimi niko sawa. Nikasema, ah, uko sawa. Sawa, tutaona sawa. Yesu akaniambia, kashaenda kwa mganga huyu. Akaniambia, unasemaje basi? Yesu akaniambia, baba, Mungu, huyu jamaa kashaenda huyu. Alivyoenda kule, mganga akachemka. Alivyokuwa anafanya mandumba, akaona Biblia, akasema wewe urudi kwa baba yako. Mganga anamhubiri mpendwa. Yaani mpendwa aliibiwa kaduka kake, si kaduka kake si kanini, waliiba baadhi ya vitu kidogo tu. Yeye badala akimbilie kwa Mungu auone ukuu wa Mungu, akakimbilia kwa nani? Ndio ile nyimbo mnaimbaga, namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Si mnaimbaga? Mimi nimekuja niwaambie Mungu hashindwi. Mungu ana nguvu. Mungu ana mamlaka. Mungu anajitetea na anakutetea. Amen. Sikia nikwambie. Wakati wana wa Israeli wanapigana, wakaweka sanduku la agano kule Mungu wa nini? Kule Mungu wa Dagoni, si ndio? Kama si ya Dagoni ile, kule chumba ambacho kipo na Dagoni afanye lile sanduku la agano likawa linainuka linapiga ile nini sanamu, likadondoka chini ile sanamu. Sikia nikwambie, yaani kama unaishi na Mungu haushiki amri zake, unakuwa na mashaka mashaka gani katika Mungu? Haleluya, haleluya. Unasikia? Lile sanduku likapigwa. Asubuhi kikao, akaulizwa babake Gideon, akasema vipi, mbona kule pametokea vita? Akasema kwani yeye si bali si Mungu? Akasema basi kama ni Mungu ajitetee, mbona mnamtetea? Sanduku la agano limefanya. Akasema yani Mungu hachanganyiki. Eti unaweza kumkompea na Mungu eti iko mizimu mikali, mizimu mikali kwa Mungu. Yako majini yanaruka hayo paka kwenye bata atoke kwa Mungu. Labda kama sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Labda kama kuna mwingine. Lakini naye niliyemwamini na kumkubali haiwezekani. Yule mama akatoka kwa mganga. Akaja ofisini kwangu nikamwelekeza cha kufanya. Nikamwambia mama, unatakiwa utubu na unatakiwa ufanye toba ya kweli. Nikamwambia toba ya kweli, akahama kanisa. Akahama nini? Alipohama kanisa, nikasema asante Yesu. Akawa nasali mahali fulani hapa jirani jirani, si wapi si. Ghafla kansa, Mungu akaniambia ngoja nikuoneshe Gervas. Mimi ndo mwenyewe kwenye hii dunia. Sikiliza nikwambie. Yaani dunia iko hivi. Nimesema hapo mwanzo.
Kilichokatazwa na Mungu ndicho watu wanafanya. Mungu alikataza kuwaendea waganga na wachawi. Alikataza kwenye maandiko. Anasema msiwaendee waganga na wachawi. Msiwaendee. Msiwaendee. Msiwaendee wasoma nyota. Msiwaendee. Msiwaendee. Haleluya.